Karibu kwenye DIS TV. Hapa ni baada ya safari kubwa kufunga safari na kwenda tarafani Fizi Makobola, ambako tunakuja kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusiana na utengenezaji wa mafuta ya sijui ya ngazi, wanasema mise ya ngazi. So nite mimi ni Abdul Juma na hiki ni kipindi chako kipya ambacho kipo kwenye DIS TV kwa sasa hivi, mazingira yetu. Sasa subscribe kama bado huja subscribe ili kupata mengi zaidi ambayo yatakufurahisha zaidi. Asante. Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni DIS TV, nite mimi Abdul Juma. Leo tuko hapa maeneo ambayo wanatengeneza mafuta ya ngazi. Tutakuja kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mambo haya yanavyoendelea. Asante, njoo uwe pamoja nasi, ila subscribe kwanza kama bado huja subscribe. Jambo, sijui unaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa Babu Rukumbi Ibrahim.
Tunashukuru kwa siku ya leo kutupa muda huu kuwa na wewe hapa. So tulitaka tufahamu, tunaona hapo kwanza, sijui haya ndo mafuta au ndo nini?
Hii bado haijakuwa mafuta kamili, bali tunaipiga ndio inageuka kuwa mafuta kamili.
Yaani mnaipika kwanza afu ndo yanakuwa mafuta mpaka kwanza ifikie hapa. Inatokana na nini ndo tena ije kufikia mnayapika tena? Yaani yakitoka mara ya kwanza yakui yako fresh.
Mara ya kwanza kunatoka mafuta ambayo inaitwa kapita mbele, tunaita ama tena msama. Kisha tunasukula sasa ngazi, tunakia na mai, kisha hii kisha vimba ndio mafuta yanapanda yule, maana inabakia chini. Kisha hii mafuta tunaipika tena, ndio inatoa sasa mafuta yenyewe kamili.
Na mpaka kukamilisha mafuta kuna hatua ngapi ambazo mnafikia mpaka mnakamilisha yanakuwa mafuta?
Hatua ni nyingi, tunakata kwanza mingazi shambani, tunazileta mpaka hapa, tunazipika, zikishaiva tunaziweka katika mle, ndio tuko naona hapa. Kisha wanaanza zunguruka, ndio tunapata kwanza mafuta ya turi ya kwanza. Kisha kutoka mafuta ya turi ya kwanza ndio tuna mwanga mai, kusukula ndio tunaita. Kisha kusukula inatoka na mai, kisha mafuta inapanda juu, mai inabakia chini. Maana hatua ni kama ine: kata ngazi, kuzipika, kupitisha mafuta ya turi ya kwanza, na tunakia pia tena mafuta ya turi ya pili inakuwa kwa mai, inatoa sa mafuta kamili, ndio tunachanga na ile ilitoka ya kwanza kama msama.
Okay, ni vizuri sana. Na ili kupata hizi ngazi mnatumia, mnanunua au mna shamba ambazo mnalima ndo mnakuja kupata?
Kuna hatua tatu, utaanza kuwa una shamba, unapanga ama unalue. Ama ikiwa na shamba ni kibinafsi, utaanza kuwa uko na shamba unapangisha. Ndio kusema kuna wenye kwa uko na shamba zao na wengine tunapangia wenye shamba, tunakuwa sasa tunarangua shamba.
Oh, okay. Ni vizuri sana. Sasa na ni vitu gani vigumu ambavyo mnapitia ili kukamilisha kazi hii?
Magumu kwanza ni njia, maana njia inasumbua wakati wa mvua, njia inasumbua kupata hiyo mangazi kuifikisha hapa ni vigumu. Mboa, tatizo ya pili kumashamba, kama una mataukatia hayo nyingine tatizo kubwa. Ndo tatizo zile tunazipitia kufipata hii mafuta.
Kuhusu hao ambao sijui ndo wanasaga hapa, wanalipwa au wanasaidia tu kivile?
Na hiyo ni kazi yao, wanalipwa kwa kila pipa, kila pipa moja wanalipwa.
Yaani kila pipa wanalipwa.
Ndio.
Okay, vizuri basi tutabonga nao pia ili tujue mengi zaidi. Asante.
Asante sana.
Ya, tuko pamoja hapa na mmoja wao ambao Asmani Rosha, njoo hapa wasaidie. Wasaidie tubonge na mmoja au sio?
Njoo hivyo. Wewe msanii chana nao.
Yeah, wasaidie hapo.
Huyu njoo rasta man.
Wasaidie afu tuchane na huyu hapa.
Kamati ya pale vile kaka.
Njoo mwanangu. Njoo tuongee tubonge. Jamaa anakusaidia au sio?
Yeah.
Sasa tunaona kazi hii mnaifanya, mnafanya masaa mangapi mko hapa?
Mbo hapa tunafanya saa moja.
Saa moja mnakuwa mmeshakamilisha kila kitu.
Ndio kabisa, saa moja tunakuwa tumeshakamilisha na
Yeah. Baada ya hapo mnapata malipo vizuri, kula kila kitu kinaendeka fresh.
yani kabisa mambo ya malipo tunapokea sawa, kwa sababu ni sawasawa na kadiri ya kipato chetu, ila vitu vingine ndio haviendi sawa, sababu maisha ni magumu wakati huu.
Yeah. Kama vitu gani ambavyo haviendi vizuri, yani baadhi ya mambo ambayo hayako sawa?
Hapa hivi kabisa tunapambana na mabosi hapa kuhusu ration, wanatusumbua sana.
Yani kuhusu kula ndo bado mambo magumu kabisa.
Yaani hapa kuhusu kula, unaona kazi yenyewe ngumu. Okay.
Yeah, kazi ngumu inahitaji kula sana.
Kama uli kabisa inaleta matatizo.
Yeah.
Yeah.
Da, ise poleni sana, ile samahani sikujua jina lako.
Jina langu naitwa Bia Mungu, ukitaka unaniita Clavasi.
Clavasi.
Yeah.
Unachana au?
Kuchana ndo kawaida yangu.
Nimekumbana na mwamba. Basi yupo kwenye kujishughulisha. Sasa kutokana na hii kazi afu na mziki, vipi unavihusisha hivyo vitu vyote kwa pamoja kivipi?
Bo, kufatana na hii kazi ya kimziki, bo, tunapambana tu ili tusiibe, ila bado maisha tu ni magumu.
Dai sasa vizuri. Michano basi tusikie.
Michano ndo nataka. Ukweli sina woga, nasaga dili kabisa, nasaka hela zangu, siogopi wanaonitisha. Kazi zangu ni ngumu, ingawa nasaka visa. Wenzangu nakuhitaji, nikipata nitakimbiza kila kitu. Unajua mwenzangu?
Aise fresh sana. Bado tuko hapa kijanja sana, kijanja zaidi.
Tuko baba.
Tutakuja kufahamu mengi zaidi. Asante, baki na sisi. Subscribe kama bado hujasubscribe.